Hayawi hayawi sasa yamekuwa nadhani, na wanasema matarajio ya wengi sasa yanawezekana yakawa yamepatiwa. Ile tuseme inaweza kawa imekatwa ile kiu na shauku kubwa ya watu wengi ambao walikuwa wana haja ama walikuwa wanatamani kusikia chochote kitakachoendelea kati ya Vanny Boy pamoja na Harmonize Tembo. Ni moja kati ya combination ambayo imekuwa ni kubwa na ya muda mrefu. Hawa bwana wana stori yao ya kipekee sana na ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni watu ambao wana ukaribu, lakini pia wamepitia katika vipindi tofauti tofauti. Katika vipindi hivyo hivyo walivyovipitia hawa watu wametengeneza mambo mengi pia ambayo ni tofauti tofauti. Leo mapema kabisa Rayvanny Vanny Boy ameweka wazi kabisa ujio wa kitu ambacho kiuhalisia watu wengi walikuwa wakikitarajia na walikuwa wakikitamani. Aliweka picha moja la kutisha kabisa ambalo linamuonyesha a leopard, bonge moja la chui amekaa zake pale chini, lakini pia na elephant kwa pembeni. Hii picha imekuja kutupa picha ambayo kwa namna moja ama nyingine kila mmoja alikuwa anahisi kuna kitu kinakuja. Kwa kweli aliweka hizo picha zikionyesha kabisa kuna namna ambayo Harmonize anaweza akachip in katika project inayokuja ya kwake yeye. Na kupitia Insta story pia ya Harmonize, I mean ya Rayvanny, aliweka kwamba Chui anakuja na moja kati ya project ambayo ni kubwa na watu wengi waliitamani kwa muda mrefu, na ni watu ambao wakikutana mara nyingi kinachozalishwa ni hit song ama wimbo bora kabisa. Ukiangalia hata kwenye hilo picha watu wengi wameandika wimbo bora wa mwaka, wakubwa tu, okay, MC Garabi Next Level, akaweka mbele Leopard, then anayefuata ni Elephant kwa maana ya tembo, lakini anasema hapo ungeweka na picha ya PCK hapo kati. Mwingine akasema posti hii imenirudisha kwenye mfumo sasa, najisikia kuchangamka kabisa kwa sababu watu wengi wanatarajia mbonge moja la hit song. Mwingine akasema Paranawe, of course hii ni project ambayo walifanya tangu akiwa WCB na ni nyimbo pekee ambayo ilimkutanisha Rayvanny Vanny Boy pamoja na Harmonize kwenye goma moja. Kiukweli ilikuwa ni bonge moja la nyimbo, na kipindi ambacho wamepishana hawa jamaa na kuombeana mabaya ilizungumzwa sana hii nyimbo, huku Rayvanny akisema alishiriki katika kuandaa project ya Harmonize Happy Birthday, na ukiangalia ni nyimbo ambayo ni kubwa na kali, bora ya muda wote, huku pia Harmonize naye mwenyewe akisema alitumia nguvu kubwa sana kuiandaa Paranawe ambayo ilikuwa ni ngoma ya kwao ya pamoja, na ni nyimbo ambayo kiukweli mpaka sasa imekuwa ni ngoma bora sana. Comments ambazo zimewekwa ama zimechapishwa katika huu kurasa wa bwana Rayvanny kama sehemu ya kujibu kile ambacho kimeandikwa ama kama sehemu ya kujibu kile ambacho mwamba amekichapisha, zimekuwa ni nyingi kupita kawaida, na kila mmoja amekuwa akitarajia kuona namna ambavyo hawa watu watakutana kwa pamoja. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize, na yeye amekuja na uthibitisho ambao nadhani hapa ndo amekuja kutuweka wazi kabisa. Amesema hivi: "Never been in the studio with him over 4 years. Lo, it's fun that we was waiting for this one. Another hit in the game this Friday with my brother. Nitacheka sana, ninacheka sana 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 nikiwaza vipindi tulivyokuwa hata tunaombeana mabaya. Before we know there is God, there is love. Here we go, guess who?" Aliweka wazi kwamba sijawa studio, kwa hiki alichokiandika anamaanisha kwamba sijawa studio na yeye kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Anasema da, ni ajabu na ni furaha kwamba wengi tulikuwa tukiisubiri hii na inatoka. Anasema nina furaha kwamba ni furaha kwamba wengi tulikuwa tunaisubiri hii nyimbo bora kwamba itatoka hivi karibuni, na hii ni nyimbo itakayokuwa bora katika ulimwengu wetu wa muziki kwa sasa, na hii nitakuwa na kaka yangu kabisa, kwa maana ya with my brother. Anasema nacheka sana nikiwaza vipindi tulivyokuwa tukiombeana kwamba kila mmoja mpate mabaya kabla ya kujua kwamba kuna Mungu na kuna upendo. Anasema sasa tunaenda. Je, Ni nani? Kwamba Ijumaa hii kuna wimbo ambao unatarajia kuachiwa kati ya vijana hawa wawili, vijana ambao kiuhalisia wamekuwa pamoja kwa muda mrefu, vijana ambao kiuhalisia wamekuwa na nguvu pindi wanapokutana, vijana ambao kwa pamoja wameshirikiana katika kufanya mambo mengi sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yawezekana ni miongoni mwa vitu ambavyo wengi walikuwa wanatamani kuviona, yawezekana ni vitu ambavyo wengi walitarajia kuvisikia, yawezekana ni vitu ambavyo wengi wamesubiri kwa muda mrefu sana. Naomba nikurejeshe nyuma kidogo. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kumrejesha nyuma mtu ili aweze kuelewa ni kitu gani kinaenda kuzalishwa. Hivi ulishawahi kuisikia vizuri Paranawe? Ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimewahi kuwa bora tangu recording label ya WCB imeanzishwa. Ni miongoni mwa nyimbo bora sana zilizozalishwa za wasanii kutoka kambi ya WCB wakiwa wameshirikiana kwa pamoja na kuachiwa a smart hit kama ile. Simaanishi kwamba hakuna nyimbo bora, tuelewane hapo. Ni miongoni mwa nyimbo bora kabisa ambazo zimewahi kuzalishwa ndani ya WCB kwa wasanii wa WCB wakiwa wameshirikiana kwa pamoja. Lakini utakubaliana na mimi kwamba katika wasanii waliokuwa wakitizamwa kama tishio zaidi ndani ya WCB kwa enzi zao alikuwa ni Vanny Boy Rayvanny pamoja na Harmonize. Ni dhahiri kwamba wale ndio wasanii waliokuwa tishio mno, na ndio maana kuondoka kwa wasanii hawa wawili hakujawahi kupatikana replacement ya aina ile mpaka sasa. Nenda mbele, rudi nyuma, kataa kubali, lakini hakuna mtu yoyote ambaye ameenda kuvaa viatu vya Harmonize ama ameenda kuvaa viatu vya Rayvanny pale ndani ya WCB. Kila aliyesajiliwa ndani ya WCB amekuwa na aina yake ya uimbaji, aina ya muziki wake na mashabiki wa kwake. Hakuna mtu ambaye atakuja kutokea maybe miaka ya baadaye sana, lakini mpaka sasa hatuna msanii yeyote ambaye amethibitika kuwa na nyenendo ambazo zinafanana na Rayvanny ama Harmonize, iwe ni kwenye drama, iwe ni kwenye mavazi, iwe ni kwenye uandishi, uimbaji na namna ya kuchakata mashairi katika nyimbo zao. Ukija kwa Mbosso, ni mtu ambaye ana soko la tofauti kabisa na uwezi ukamshindanisha ama kumlinganisha na vijana hawa wawili. Mbosso ana kijiji chake, tungo matata zilizoshiba na ubora mkubwa zaidi kwenye mapenzi. Ukija kwa Zuchu, vivyo hivyo. D-Voice ambaye ni ingizo jipya ana namna ya kwake kabisa ya kipekee na hatuwezi kumweka kabisa kwenye lenki hii. Si tu ni mchanga, hapana, lakini pia hata aina ya muziki, ingawa na uwezo mkubwa wa kufanya kila aina ya muziki, lakini bado hawezi kupita kwenye nyayo ambazo hawa jamaa walizitengeneza na kupita nazo wakiwa ndani ya WCB. Ukija kwa Lava Lava, bonge moja la mwandishi, mtu mwenye uwezo wake mkubwa, lakini pia naye alikuwa na namna ya kipekee sana. Hivyo hakuna namna yoyote tunaweza tukamtaja mtu yoyote kuwa Harmonize ama kuwa Rayvanny ndani ya WCB zaidi ya Rayvanny na Harmonize wenyewe. Unatarajia aina gani ya wimbo ndani ya Ijumaa inayokuja hii? Je, itakuwa ni Ijumaa ya namna gani? Ni wimbo gani huo na utakuwa na maadhi yapi? Tegea sikio, endelea kukaa nasi sambamba, Hatua TV itakujuza mapema kabisa, na kama itakupendeza basi tutauchambua pamoja huu wimbo. Hii ni Hatua TV with you everywhere.